Ni katika jengo hili ambapo Steve Kavingo maarufu kama Mbisi alitekwa nyara tarehe 17 mwezi jana na watu wasiojulikana na hajapatikana wala kuonekana. Ndani ya nyumba yake, Mbisi alikuwa akioga akijiandaa kuondoka kwa ajili ya shughuli zake za kawaida kama mchuuzi wa viatu. Nyumbani pia alikuwepo mchumba wake ambaye tumeamua kutomtambulisha kwa jina lake halisi. Mchumba alikuwa chumbani akiendelea na shughuli zake za kawaida.
So ukifungua mlango utasikia kiti imesukumwa. Unaona? Na mimi kwa akili yangu nilikuwa nimeweka yeye ako kwa bafu. Kuna venye anaweza kuwa ako nje. So nikatoka hapa kwa mlango nijaribu kuangalia nani, juu nilikuwa nadhani ni hao watoto wanacheza hapa nje. Ndo sasa nikaona hao wanaume wanne na walikuwa kila mmoja alikuwa na handgun. Mmoja ule mwenye alikuwa mkubwa mkubwa hivi light skinned, alikuwa amevaa mask ya black na cowboy ya color brown. Akaingia akanislap, akaniambia nilale kitandani. Nikalala. Alafu akaniambia usijaribu kuniangalia, usijaribu hata kuangalia ninaendelea.
Wavamizi walifunga mlango wa chumba cha kulala baada ya kuchukua simu zote mbili, wakimwamuru Mbisi avae nguo kwa haraka.
Nikavaa viatu mbio mbio, nikaenda kwa balcony kuangalia the car. Sikuwapata, nipata washaenda.
Kwa mujibu wa mchumba wa Mbisi, jirani alivutiwa na shughuli ile. Alipojaribu kuuliza nini kilikuwa kinaendelea, aliingizwa ndani ya nyumba kwa nguvu.
Simu ikachukuliwa ikazimwa na akaambiwa anyamaze, asijaribu kutoka nje.
Wanaume hao wanne waliondoka haraka wakiwa na Mbisi na simu zote mbili, yake na ya mchumba wake. Hakuna kitu kingine ndani ya nyumba kilichochukuliwa.
Ile alimaliza kuvaa nguo akatolewa, hata sijui kama alibeba sweta, sijui kama alivaa viatu.
Wakuja mpaka nje, wakamrusha kwa gari na gari ikaenda. So gari ya kwanza ilipanda na huku juu, ingine ikateremka na watu wengine wakaenda hivyo wakitembea.
Siku moja kabla ya kutekwa nyara, Mbisi alijaribu kuwasiliana na marafiki zake, Kalani Muema mwenye umri wa miaka 29, muuza mabegi ya mitumba, Martin Nziuku na Justus Mutumwa. Hata hivyo hakuweza kuwafikia. Kwa mujibu wa mchumba wake, Mbisi hakujua kuwa naye chuma chake kilikuwa motoni. Haijulikani ni nani walioteka nyara vijana hao wanne kutoka Mlolongo, lakini walikuwa wanafahamiana. Watekaji nyara wanaripotiwa walikuwa na silaha, walisubiri kwa muda kabla ya kuvamia na kutekeleza mpango wao kwa umahiri mkubwa. Walikuwa wanaelewa sio tu eneo aliloishi Mbisi, bali pia ghorofa na namba ya chumba. Matukio ya utekaji nyara ya wanne hao yaliripotiwa katika kituo cha polisi cha Mlolongo. Wakati uchunguzi kuhusu matukio hayo ya kutatanisha utekaji nyara ukiendelea, maswali yanaibuka kuhusu nia na utambulisho wa wale waliohusika. Kwa sasa, familia na marafiki wamebaki na masikitiko, wakitarajia majibu haraka na kurejea kwa wapendwa wao wakiwa salama. Kwa marafiki na familia zake Mbisi wangali wanasubiri iwapo atapatikana. David Kagina, K24 toka Mlolongo, kaunti ya Machakos.